Ikiwa zimebaki siku chache kufunguliwa kwa shule na kuanza kwa muhula mpya wa mwaka wa masomo mwaka 2025, diwani wa kata ya Mfaranyaki Mheshimiwa Christopher Fabian Kayombo amekabidhi madawati 135 kwa shule nne zilizopo katika kata yake.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea. Taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa utengenezaji wa madawati na meza kwa ajili ya shule za msingi za kata ya Mfaranyaki. Utangulizi. Kata ya Mfaranyaki kupitia diwani wetu ndugu Christopher Fabian Kayombo ilipokea pesa ya ukamilishaji wa miradi ya maendeleo ya kata kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka Manispaa ya Songea. Pesa hiyo ilikuwa ina mgawanyiko ufuatao: milioni 10 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati na milioni 15 kwa ajili ya ukarabati wa darasa moja na ofisi moja shule ya msingi Misufini B. Utekelezaji wa mradi. Katika kutekeleza mradi kata ya Mfaranyaki mpaka sasa tumefanikiwa kutengeneza madawati 135 na viti na meza 6 ambavyo vina gharama ya shilingi milioni 10 navyo vitaenda kugawanyika katika shule za msingi zifuatavyo. Shule ya kwanza ni shule ya msingi Zimanimoto, watapata madawati 61. Shule ya msingi Misufini watapata madawati 43, na shule ya tatu ni shule ya msingi Misufini B, wao watapata madawati 31.
Mshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Songea kwa kuweza kutupatia milioni 25 ambazo tumeweza kutengeneza madawati haya. Pia tuna fedha nyingine imebaki kama milioni 13 tutakarabati darasa la Misufini B. Niseme ya kwamba sisi kata ya Mfaranyaki hatuna zaidi kwamba tunasema sisi tunadaiwa na tunadaiwa kwa Mama Suluhu Hassan, ndiyo ambaye tunabidi tumlipe, na tunamlipa kwa kumpa kura zote za ndio, kwa sababu anatujali. Tukiachana na madawati haya tu na ukarabati wa hili jengo ambalo tumekarabati hapa, ni miradi mingi ambayo serikali yetu imetutendea na imetupa katika kata Mfaranyaki. Tuna miradi ya barabara, tuna miradi ya majengo ya madarasa kule shule za sekondari, pia tumeweza ukarabati darasa moja la shule la msingi, pia tumeweza kutekeleza mitaro ambayo tumetengeneza katika mtaa wa Bilauli, pia tuliweza kukarabati ofisi yetu ya kata. Pesa hizo zote zilitoka kwenye sosi ya serikali kuu. Kwa fedha hii ya sasa ambayo tumepata madawati, tumepata kwa sosi ya hela ya mapato ya ndani ya manispaa kwa madarasa haya, lakini serikali kuu imetupa hela ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ametolea, ametupa pia na hii ambayo tumepata ndani ya mapato ya ndani. Kwa hiyo niseme kwamba kama diwani wa kata ya Mfaranyaki nashukuru uongozi wote. Nadhani madawati haya yataondoa kero kama alivyozungumza mwalimu hapa, yataondoa kero ya watoto kukaa chini na kupunguza utoro. Basi tumshukuru Mungu. Asante, naomba kuwasilisha.
Jina naitwa Bahati Ali Mbano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mfaranyaki. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Songea akiwa msimamizi mkuu diwani wetu wa kata ya Mfaranyaki kwa kutuletea madawati haya, maana kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa sana kupitia watoto mashuleni. Watoto walikuwa nakaa chini, na mama kweli kauli yake mbiu kila anaposimama elimu kwanza, na kweli ameshaipa kipaumbele. Tunapenda tumshukuru sana sana, aendelee kutuokoa.
Mwalimu Credo Nicodem Komba ni mkuu wa shule ya msingi Misufini. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani pamoja na serikali kutuletea madawati haya ambayo kimsingi yataondoa kero ya madawati hapa shuleni kwetu. Shule yetu ilikuwa na upungufu wa madawati 43 na tunashukuru tumeletewa madawati hayo. Kwa hao darasa la awali na la kwanza ambao wanaanza tarehe 13 2025, naamini watakuwa wameshapata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo hali hii itavutia watoto kuja shuleni, lakini pia itaondoa changamoto ya utoro. Maana wakati mwingine walikuwa wanakaa chini baadhi ya watoto, kwa hiyo utakuta hata utoro ulikuwa unakisiri sana, lakini kwa mwaka huu naamini watafika wote shuleni. Tunatoa shukrani za dhati sana Kwa Mheshimiwa diwani wa kata Mfaranyaki pamoja na viongozi wake wote ambao wametuletea madawati haya. Mungu awabariki sana, niwatakie kazi njema.